Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Ladies and gentlemen, bwana naitwa Osti Double Double Sunchi Mtumbaya, askari moja kutoka Dar es Salaam. Bwana, hii ndio PTV Tanzania, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo chini, mambo yawe moto moto. Bwana, leo tupo na mchungaji Pastor Mashimo. Bwana, ukisikia hilo jina lazima kidogo jua leo kunani. Bwana Pastor kaja na maono gani makubwa. Lakini leo tumemkuta kwenye ofisi za Simba. Tukajiuliza, Pastor, vipi leo? Kuna nini huko au utabiri gani ambao wewe umeuona kwa wana Simba, kwa sababu sasa hivi kila mechi wakicheza wanapoteza. Wewe kitu gani ambacho kakiona? Bwana Pastor atatuambia vitu gani ambavyo kaviona kwa Simba mwanzo mwisho. Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Yeah.
Pastor, leo tumekuona kwenye ofisi ya Simba hapa, tumekufumania. Kuna nini jipya au kuna nini ambacho umekiona Mungu kakuonyesha kwa Simba?
Kitu ambacho kimenileta Simba leo ni kuomba kuonana na viongozi wa timu ya Simba, kuomba waweze kunisikiliza. Nimesikia maneno mengi juu ya Simba yakizungumzwa na baadhi ya viongozi wa Simba. Nimesikia simu za Dewji yule na nimesikia masema kwamba sijui wamekubaliana kama wana Simba kuiachia Yanga ishinde mwaka huu, ichukue nini? Ichukue kombe, kitu ambacho hakiwezekani. Kama Simba wangepanga hayo kwamba hawana mpango wa kuchukua kombe, wangejitoa kwenye ligi tokea mapema, wangejitoa. Sasa mimi ndio mbeba maono wa timu zote mbili, wa timu ya Simba na timu ya Yanga. Leo ambacho kimenileta kwenye ofisi ya Simba hapa Masaki ni kitu kimoja tu, kuambia uongozi wa timu ya Simba kama wana lengo la kushinda au na sababu naona washabiki wa Simba wanalia, mikosi ni mingi, wanapata ajali mbalimbali na wengine wamepoteza future kabisa ya kushinda. Na nimemsikia pia msemaji wa Yanga naye kasema maneno mbalimbali kwamba kombe ni lazima. Mimi nasema hivi, kombe si lazima ende Yanga. Pamoja na kwamba Yanga wametangulia, mimi sio mpenzi wa timu za mpira na mimi ni nabii. Kwa nimekuja kuambia ujumbe timu ya Simba, kama wako tayari niwape ushindi. Wakishashinda kuchukua kombe, waje watoe sadaka ya shukrani.
Ya shukrani kwako.
Basi wasitoe kwanza. Wasitoe kwanza.
Kwanza.
Kwanza timu icheze, ikichukua kombe ndo waje watoe sadaka. Kwa ninachohitaji ni makubaliano.
Lakini unasema mwekeni agano, na agano ni makubaliano kati ya wawili. Mpaka sasa hivi mshakubaliana?
Agano ni kati yangu na wao na Mungu ndio shahidi. Sababu Yanga ndio nimewapa hiyo neema ya kuongoza ligi. Mimi ndiye ambayo nimeifanya Yanga iwepo hapa. Lakini mpaka leo Yanga hawajatenda jambo lolote la kimungu au kumshukuru Mungu anayemtumikia mpaka leo. Lakini mimi ndiye nimewapa nafasi hiyo. Watu wa Yanga wanajua, viongozi wa Yanga wanajua, viongozi nimeongea wa Yanga wanajua, lakini wameingia mtini yote. Na ndio sababu nikatoa mguu wangu kule nilikotoka kuja mpaka hapa ili tuweke agano. Wasinipe kwanza, wasije wakasema kama wanataka kuwatapeli. Mimi sio tapeli. Sitaki wanipe kwanza hela zao. Sitaki. Ninachotaka wao wakubali. Kwa nimeongea nao viongozi wa Simba hapo ndani, lakini wametoa maelekezo, wanajadili sasa, watanipa majibu. Watanipa nini?
Majibu.
Majibu. Kwa mimi nasubiri majibu.
Lakini unasema unasubiri majibu, lakini kuna msemo umetoka kwa kiongozi mkuu au baba yake na kiongozi Mzee Dewji, anakuambia wao washakubali.
Ndio.
Yani kama mtu kapigwa shakubali, bwana mimi shindano ndo basi tena, kwa sababu ukakubali Yanga mpaka sasa hivi kampita Simba kwa pointi 10 na mzunguko wa pili sasa unaingia, hawana imani tena Simba kuchukua. Wewe unarudishiaje wana Simba imani yao, hata na yule mtu ambaye alosema bwana sisi tumekubali kuachia Yanga?
Mzee Dewji akumbuke wakati mwanae alivyotekwa Mo Dewji, mimi ndiye nilimpigia simu. Mimi alivyotekwa mwanae, mimi ndo nilipiga simu katika namba ambazo alizitoa. Nikamwambia msiwe na wasiwasi, Mungu amenifunulia mtoto wenu atapatikana tarehe 20 siku ya Jumamosi, na Jumapili nitafanya sherehe. Kwa
Mzee Dewji anajua hilo, familia ya Dewji inajua hiyo kwamba kuna nabii alitabiri kupatikana kwa nani? Kwa mtoto wao. Baada ya wao kushindwa, walitangaza tena bilioni 2, si bilioni 1 zawadi. Nikasema sinahitaji zawadi yao. Asimame mtu yeyote kwenye familia ya Mzee Dewji akanushe unabii huu. Mimi nilimwambia yeye amefikia pale amechoka, lakini Mungu ninayemtumikia, ndio maana mimi ni nabii, ni mchungaji wa taifa, ni nabii kwenye nchi hii. Mzee Dewji amesema maneno ya kuwadhoofisha mashabiki pamoja na wachezaji. Kama waliyaona hayo wakapanga mipango hiyo wao kama viongozi, basi wasingekuwa na haja ya kucheza ligi hii, si wangejitoa? Kwani angezuilia kujitoa?
Singezuiliwa.
Wangesema tumeamua kwa Yanga chukue. Lakini Yanga imesimama pale kileleni kwa sababu ya unabii wangu. Asimame kiongozi wa Yanga katae. Asimame hata moja aseme hamna, si kweli, wakanushe. Asimama kanushe. Na ndio sababu, kwa sababu nimeweka pale na ameshindwa kumpa utukufu Mungu. Sasa basi, na ndio maana nimekuja Simba ili kuzungumza nao, kuweka agano la kimungu. Nikiwapa ushindi wakashinda na kuchukua kombe ligi hii 2022. Ndio maana nimekuja majira ambayo viongozi wa Simba wamekata tamaa, wachezaji wa Simba wamekata tamaa, umeelewa vizuri, pamoja na mashabiki wamefanyaje? Wamekata tamaa. Nimekuja kipindi hiki kuzungumza nao kwamba niko tayari mimi mchungaji wa taifa, nabii Mikaya Komando Mashimo, kuwapa ushindi wa kombe hili. Uwezo ninao, sababu ninazo, na Mungu ninayemtumikia ninamjua. Na ndio sababu nimekuja kwenye ofisi. Ningekuwa nabii wa uongo nisingehangaika, na sitaki wanipe kwanza. Sitaki waje kwanza kufanya matengenezo ya kanisa. Ninachotaka kwanza wachukue nini? Kombe. Wakikubali ndio, mimi nitafanya ya kufanya. Mungu ninayemtumikia ninamjua. Alafu Simba itachanua. Alafu Simba itachukua nini? Tutawafunga miguu tu. Tutawafunga miguu wachezaji wa Yanga. Nina uwezo huu. Nina uwezo wa kuwafunga miguu viongozi wachezaji wa Yanga. Nina uwezo kuwapiga upofu.
We.
Na ndio sababu nimekuja nao ili tuweke agano. Wakiniamini na wakikubali. Wasinipe chochote kwanza. Kwanza tuwakubali kwamba mchungaji, kweli tukichukua kombe ligi hii tutakuja kufanya ukarabati wa nyumba ya Mungu.
Bwana atende miujiza yake.
Yeah. Alafu angalie kama watachukua kombe.
Bwana mchungaji, ulisema Yanga mlikubaliana kwa makubaliano makubwa sana, lakini wao pia mliweka nao agano kama hivyo unasema Yanga, lakini mpaka sasa hivi hawajatimiza. Hauna wasiwasi yani hapo pia hizi timu unaanza nao pia kule wana doto hawa sababu.
Yeah.
Ehe.
Tarehe 2 mwezi wa 4 ndio nilisimama kutoa unabii wa habari ya timu ya Yanga kufanya vizuri na kwenda kuchukua kombe la ligi 2022. 2021 mwezi wa tarehe 2 niliwaambia kwamba ni kwa sababu nao Yanga walikuwa wamekata tamaa kabisa.
Wamechoka, viongozi wamechoka, mashabiki wamechoka, wachezaji wamechoka. Nikawaambia mimi kwa kinywa changu na ushahidi upo, kuwapa ushindi 2022 kuchukua kombe. Lakini waje watoe sadaka. Baada ya kusikia kileleni, Yanga hawakurudi kumshukuru Mungu anayemtumikia. Viongozi wangu Yanga wananipigia simu, lakini wana maneno mengi, si watendaji. Na Mungu anapendezwa na sadaka. Wengi wanaamini kwamba mimi sadaka zetu, waliniambia Yanga kwamba wameenda kutoa sadaka kwa vituo vya watoto yatima. Ila sio sadaka, huo ni msaada. Huo ni msaada, sio sadaka. Kama zile ni sadaka, waende sakaombe kule. Sadaka na madhabahu. Sadaka na unapoenda kwa watoto yatima, ule hiyo sio sadaka, ule ni msaada, ni tendo jema. Imeandikwa, wazee wetu wanasema hivi, tenda mema nenda zako, usingoje nini? Shukrani. Lakini neno la Mungu, unapotoa sadaka yako kuna baraka, kuna ushindi na kuna neema. Lazima ungoje matunda. Kwa Yanga ameingia mtini. Na ndio sababu nimesubutu kuja hapa ofisi ya Simba makao makuu kuonana na viongozi, na nimeona nao viongozi. Kwa wanasema nao watalijadili, alafu kisha watanipa majibu.
Bwana, hii ndo PTV Tanzania, naitwa Oscar Robo Sunchi Mtumba ya askari moja kutoka Dar es Salaam. Endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kutufollow kwenye page zetu, mitandao yetu yote right now. Bwana, hapa ni ofisi za Simba, hapa ni Masaki. Tulikuwa na mchungaji Mashimo, tumeongea vitu vingi sana na katabiri vizuri sana kuhusu Simba, wao watachukua ubingwa baada ya wao kukubaliana na kuwekana nadhiri, wanasemaga ile kindakindaki bwana. Mimi nakubaliana bwana, tukubaliane, niweka mzigo hivi, mimi nifanye hivi. Simba mwaka 2020 lazima atachukua ubingwa live live bwana. Na Simba mpaka sasa hivi kwenye utabiri kazidiwa pointi 10 na Yanga na ashamaliza kiporo kwa nadhani mzunguko wa pili sunu unaanza. Bwana, je, kweli mchungaji akikubaliana Simba atafanya maajabu? Lakini mchungaji pia nakwambia ana uwezo kufanya wachezaji wa Yanga wao bwana washindwe kupiga mpira kabisa, yani wao wafungwe miguu na macho wanakuwa kipofu. Tujiulize mimi na wewe. Hey, Mungu anaweza bwana, tusubiri sababu kila utabiri na utabiri mimi naweza nikaprove pia inakuwaga ni kweli. Yeah, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kunifollow Instagram kama Osti Double Double Sunchi mtu mbaya.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.